Unachokilinda Martha Mwaipaja ni unalinda umaarufu. Ndo hiyo tunachafuna kwa social, unanichafua. Yaani nyinyi mnacholinda ni umaarufu tu. Hulindi cha ndani yako ambacho ndo kitu cha maana. Na Biblia inasema itakufaidia nini kuupata ulimwengu wote ukapata hasara ya nafsi yako. Wewe mnalinda tu umaarufu, hulindi mioyo yako, hulindi. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko chochote ulindacho. Sasa majibu unayotoa haya ni wazi naonyesha we nyinyi jamaa nyinyi mpo kimaslahi tu. Nyinyi mpo. Hebu sikia Biblia inavyosema kuhusiana na sheria, kupelekana kwenye sheria, kupeleka kwenda kushitaki kwenye sheria. Unapomwambia utanieleza, tupelekane, twende kisheria au tupelekana nikupeleke kisheria, utanieleza. Sisi tuliookoka au tuliookoka huwa hatuendi kushitaki nje kwa mujibu wa sheria watu wa nje ili watusuluhishe. Si waga tunashitakiana sisi kwa sisi, ndani kwa ndani. Wakati mwingine ukiona mpaka Upendo Nkone kachukua hatua ya kuyaweka hadharani, maana yake yamekosekana njia ya kuyatatua. Ndio maana ameamua kuyaweka hadharani. Biblia inasema mulisikialo katika giza lineneni juu ya paa. Ukiona mpaka Upendo Nkone kaamua kuliweka hadharani, maana yake limekosa majibu. Anaweka hadharani, lengo hasa pengine wawepo watu ambao sasa wataingilia kati kushauri au pengine kuliweka sawa, kuliweka sawa. Sasa Upendo Nkone mimi na uhakika yu sahihi, yuko sahihi sana. Kama tu aliliweka hadharani baada ya kuona limekosa majibu, tumejaribu mchungaji mwingine kakimbia asema mimi hayo siyawezi kuyaweka hadharani. Ni kile kitendo cha ajabu kuonyesha kwamba msituone tu hivi tunajaribu kujionyesha kana kwamba tunaimba nifundishe kunyamaza, ila sisi tuna vitu vingi ndani ya mioyo. Ndio hiki tupelekane kisheria, nitakuonyesha.
Naongea kitu kuhusu Upendo Nkone, mwimbaji wa nyimbo za Injili Upendo Nkone. Umeingia kwenye media hizo, kwenye social media, umeniongelea vibaya. Sasa katika yote uliyoyaongea, ambalo mimi nimetaka leo niliongee ni kuhusu mimi kukutishia maisha. Ana hayo mengine yote uliyoongea nimeona ni ujinga tu. Mimi siingiage humu kwenye social media kwa sababu tu mtu kaongea basi niingie. Nikiona kuna cha maana hapo naweza nikaongea. Sasa cha maana nilichokiona mimi katika ulioyaongea ni kuhusu mimi kukutishia maisha. Na hii kukutishia maisha nataka ukanielezee vizuri kwenye sheria. Ukanielezee vizuri nimekutishiaje maisha na uje na ushahidi mzuri. Msione sifa kuchafua wenzenu. Msione sifa kutumia hiyo midomo yenu kuongea watu vibaya. Msiharibie wengine heshima ili nyie muwepo. Hakuna mtu anaweza inuka kwa kumpiga mwenzie. Hakuna mtu anaweza kupanda kwa kumharibia mwenzie. Nkone, Upendo, katika watu siwawazi kwenye kichwa yangu hata kuwafikiria ni wewe. Nakuheshimu tu kama mama, nakuheshimu tu kama mtu mzima, nakuheshimu tu mimi, wewe umri wako na mimi ni tofauti sana. Sasa hebu tuheshimiane tu, tuheshimiane kabisa. Nawaomba na kuomba utanieleza vizuri wapi nilikutishia. Sijaongea na wewe miaka karibia 9, hatujawahi ongea kukutana hivi tukaongea hata kwa simu. Sasa kama ulipanga uniangushe kwa maneno mabaya, unichafue, iwe mwanzo na mwisho.
Shalom mtu wa Mungu. Kwa majibu aliyoweza kujibu Martha Mwaipaja kwa Upendo Nkone ni majibu yanayoonyesha ni kwamba uhalisia aliyokuwa anaongea Upendo Nkone kuhusiana na Martha Mwaipaja basi ni ule ule, hajakosea, kwa sababu tunaona Martha Mwaipaja anasema utanieleza vizuri. Amemjibu Upendo Nkone akisema utanieleza vizuri, na anasema twende kwenye sheria au twende tupelekane au tupelekane kwenye sheria, utanieleza vizuri, utanieleza vizuri. Sasa Upendo Nkone kwenye clip yake sijaisikiliza yote full mimi, ile ambayo ilikuwa si interview, anaongelea kuhusiana na Martha Mwaipaja, lakini kwa majibu anayejibu Martha Mwaipaja ni wazi inaonyesha uhalisia aliyoongea Upendo Nkone ndio huu huu tunaoona kwa Martha Mwaipaja, kwa sababu ikiwa Martha Mwaipaja kama kweli alikuwa yuko sahihi au hapa anavyoongea kwamba yuko sahihi, yeye hakusema neno lolote kwa Upendo Nkone au hakujibu vile, hakusema atampoteza Upendo Nkone, ila kwa majibu haya anayeyajibu haya inaonyesha ndo uhalisia wake. Hata kama hajawahi kumjibu hivyo Upendo Nkone, basi kuna wengine pengine amewahi kuwajibu hivyo.
Au ameambia kuambia hivyo, amewahi kuambia hivyo kwamba atawapoteza. Lakini kwa kauli zake hizi tata hizi, kwa sababu mtu aliyeokoka kabisa kabisa, akupaswa atumie lugha hizi kwamba utanieleza vizuri au tupelekane kisheria au kwa maana nyingine. Maandiko haya, hebu sikia maandiko yanavyosema Yesu katika Mathayo hii sura ya 10 mstari wa 16 anasema hivi: angalieni mimi nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa wapole kama hua. Busara ni kitendo ambacho unakuwa una kitu yani kinahusiana, busara inahusiana kama na unafiki. Anaposema iweni na busara kama nyoka, nyoka ni kiumbe ambaye waga unapokuwa unamfukuza au unapokutana ni kama anajifanya muoga, lakini huwa ana sumu kali atakapokukudonoa. Lakini pia anaposema iweni wapole kama hua, hua ni njiwa, utamshika utakavyomfanya. Biblia ndivyo ilitaka hivyo, ilitaka tuwe hivyo, na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Biblia au Yesu alitaka tuwe kama mwanakondoo. Kuna mada takiwa tujibu, si kama manyimbo ambayo aliwahi kuyaimba yeye, yale nifundishe kunyamaza. Mbona yeye hajayatumia hapo kwenye nifundishe kunyamaza, ila anajibu majibu ya hovyo haya, ya hovyo haya, alafu ni mtu aliyeokoka anaimba na nyimbo. Kwa sababu mimi nahisi anachokilinda au unachokilinda Martha Mwaipaja ni unalinda umaarufu. Una ndio hiyo sini tunachafuana kwa social, unanichafua. Yaani nyinyi mnacholinda ni umaarufu tu. Hulindi cha ndani yako ambacho ndio kitu cha maana. Na Biblia inasema itakufaidia nini kuupata ulimwengu wote ukapata hasara ya nafsi yako. Wewe mnalinda tu umaarufu, hulindi mioyo yako, hulindi. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko chochote ulindacho. Sasa majibu unayotoa haya ni wazi naonyesha we nyinyi jamaa nyinyi mpo kimaslahi tu. Nyinyi mpo. Hebu sikia Biblia inavyosema kuhusiana na sheria, kupelekana kwenye sheria, kupeleka kwenda kushitaki kwenye sheria. Unapomwambia utanieleza, tupelekane twende kisheria au tupelekana nikupeleke kisheria, utanieleza. Sikia maandiko haya katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa kwanza inasema hivi: je, mtu wa kwenu akiwa na dawa juu ya mwenzake, yani akiwa na kesi au amekorofishana na mwenzake, asema asubutu kushitaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu. Mimi nahisi Upendo Nkone busara aliyotumia kwamba kana tafuta wachungaji, ikiwezekana ajaribu kukaa nao, ajaribu wao wachungaji wao ndo wazidi kuwaonya au waza pengine kuwarekebisha nyinyi wawili, kutoa ile namna ya kutokuelewana katikati yenu. Upendo Nkone alikuwa sahihi sana kupeleka jambo hilo kwa watu wa Mungu, lakini sio ile twende kwa mujibu wa sheria, twende kisheria, utanieleza. We jamaa wewe, we mtu wewe, we ndugu wewe, we mwimbaji wewe, we hujaokoka. Hujaokoka. Yaani wewe sikutofautishi sana na kile alishawahi kukifanya Christina Shusho kwa mzee Mbarikiwa Mwakipesile alipoonywa kuhusiana na kujiondoa kwenye ndoa, si assignment, si nini si nini. Mzee Mbarikiwa Mwakipesile alipoonya na kukemea akafungua kesi. Akafungua kesi. Na nafahamu kuwaongelea watu kama nyinyi ambao tayari mna power fulani hivi, mna nguvu, mnaweza mkafanya lolote. Mnaweza mkafanya lolote, lakini mimi sihofii kwa sababu injili kazi yake ilikuwa ni kutawanya, kutawanya. Anayekuwa amefanya vizuri aonekane amefanya vizuri, anayekuwa amefanya vibaya. Na mara nyingi ndio hiyo huwa mnaokota mawe. Mawe yenyewe ni nini? Kufungua kesi, kumtia mtu ndani. Biblia inasema asubutuje kushitaki mbele ya watu ambao si wacha Mungu. Kwa nini asishitaki kwa watu wa Mungu? Sisi tuliookoka au tuliookoka huwa hatuendi kushitaki nje kwa mujibu wa sheria, watu wa nje ili watusuluhishe. Si waga tunashitakiana sisi kwa sisi, ndani kwa ndani. Wakati mwingine ukiona mpaka Upendo Nkone kachukua hatua ya kuyaweka hadharani, maana yake yamekosekana njia ya kuyatatua. Ndio maana ameamua kuyaweka hadharani. Biblia inasema mulisikialo katika giza lineneni juu ya paa. Ukiona mpaka Upendo Nkone kaamua kuliweka hadharani, maana yake limekosa majibu. Anaweka hadharani, lengo hasa pengine wawepo watu ambao sasa wataingilia kati kushauri au pengine kuliweka sawa. Kuliweka sawa. Sasa Upendo Nkone mimi na uhakika yu sahihi, yuko sahihi sana. Kama tu aliliweka hadharani baada ya kuona limekosa majibu, tumejaribu mchungaji mwingine kakimbia asema mimi hayo siyawezi. Kuyaweka hadharani ni kile kitendo cha ajabu kuonyesha kwamba msituone tu hivi tunajaribu kujionyesha kana kwamba tunaimba nifundishe kunyamaza, ila sisi tuna vitu vingi ndani ya mioyo. Ndio hiki tupelekane kisheria, nitakuonyesha. Na mwishoni kabisa clip ilikuwa haijaendelea, mwishoni kabisa unaona Anasema kwamba iwe mwanzo na mwisho. Moja kuona yeye huyu ndo yeye sasa. Huyu sio anifundishe kunyamaza. Huyu ndo yeye. Hebu sikia tena nimalizie maandiko fulani hivi katika Galatia 6 pale. Sura 6 mstari tu wa kwanza sema hivi: ndugu zangu, mtu akigafirika katika kosa lolote, ninyi mlio wa rohoni mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole, ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Mlio wa rohoni mrejezeni kwa upole, huku ukijiangalia usije ukatumbukia humo. Kama kweli huyu Martha Mwaipaja yeye ndo mwenye haki, hakutakiwa kutoa majibu ya design kwamba iwe mwanzo na mwisho, tupelekane sheria, nitakuonyesha, nitakunyoosha au nitakuonyesha. Ndio umeokoka Martha Mwaipaja, umeokoka. Kwa hiyo ile nifundishe kunyamaza, mlikuwa mnaimbia kina nani? Sasa nafahamu kwa haya niliweza kuyaongea, inawezekana ikawa sasa na wewe potelea pote bwana. Mimi ninachofahamu injili ni hii, waliowahi kuhubiri wakina Yesu, mitume wote waliowahi kuhubiri, walipokuwa wanakutana na mambo ya hovyo kama haya, walikemea na kuonya. Na katika kule kukemea na kuonya, wewe jua unayemuonya akiwa na akili mbovu anaweza kukufungulia hata kesi kwamba umesambaza taarifa za uongo. Fungua tu. Sauti ya mtoto mtu aliye kutoka nyikani anasema, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, ili mtu atakayepatwa na lolote apate kutimiza wajibu wake angali bado akiwa yuko duniani. Tazama Mungu hukumu wake wa kila mtu yu aja na malipo, na hii ndiyo maana neno mara na.